Mtazamaji wa Global TV, karibu katika exclusive interview na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Ally Mayai Tembele. Mimi ni Mohamed Hussein. Karibu kwa sababu leo tuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na mwisho, tukielekea katika mwisho wa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna mambo kadhaa yamejitokeza, lakini tutaangazia baadhi tu ya matukio, lakini tutaangazia tu ushiriki wa vilabu katika ligi kuu msimu huu. Japo haijamalizika, narudia, tuko ukingoni, maana vilabu vingi vimebakisha mchezo mmoja na kadhalika. Ally, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa The Global TV.
Asante sana. Yeah.
Karibu sana bwana.
Asante sana bwana. Mohamed Hussein, mimi namjua Mohamed Hussein Machinga. Ambaye alikuwa ni striker wetu, mtu ambaye anajua kuweka mpira nyavuni.
Striker. Nakumbuka nafikiri kwa mwaka 99 nafikiri alifunga mabao 26.
Mohamed Hussein
Hadi leo hakuna mtu aliyovunja rekodi.
kwa rekodi bado anashikilia rekodi hiyo. Kwa hiyo vijana wana nafasi ya kuvunja rekodi, kwa sababu siku zote katika football wachezaji huwa moja kati ya malengo pamoja na malengo mengine, lakini moja kati ya malengo huwa ni kuweka rekodi.
Mchezaji mzawa pekee ambaye at least nafikiri alifunga magoli 20 na kuendelea, sidhani kuanzia mwaka 2010 hadi leo. Sidhani. Nafikiri ni John Bocco alishia goli 19 tu.
John Bocco ndio alishia goli 19, 19, 19. Lakini kuna wakati no mchezaji wa Mtibwa alishafikisha goli 20, alikuwa mchezaji wa Mtibwa nakumbuka. Kuna mchezaji Mtibwa, striker Mtibwa. Alishafikisha goli 20. Of course hakufika hata 21, 20, lakini alifika goli 20. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao walio, na ndio kitu ambacho kinazuaga mijadala kwamba kwa quality ya wachezaji weni kwa wazawa ukilinganisha na wachezaji wa kigeni, kama hivi sasa hivi ambapo tunaona Meddie Kagere amekuwa, of course possibility ya kuchwaa pia ni kubwa, kumalizia hii mechi moja ni kubwa, kwa sababu unajua katika football mchezaji mwenye thamani ni mshambuliaji.
Kubwa of course.
Ndio wote wana thamani, goalkeeper anafanya kazi kubwa, walinzi wanafanya kazi kubwa, viungo wanafanya kazi kubwa, lakini anayeamua matokeo ni yule anayefunga.
Sasa mimi naomba tuzungumzie ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla wake na mapana yake, kwa sababu msimu ndio unamalizika. Simba kwa mara ya tatu mfululizo anakuwa bingwa. Hii inaleta tafsiri kwamba timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu hazijamchallenge kama inavyohitajika, ushindani umeshuka, ndio maana Simba anakuwa bingwa mara tatu mfululizo.
Au ukiangalia Simba wamekuwa na ishi ambacho wamekuwa na muendelezo. Unajua, pamoja na kwamba ukiangalia hiyo misimu yote mitatu, yani msimu uliopita, msimu huu, of course misimu hii iliyopita na msimu huu hapa, ukiangalia kumekuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi.
Ndio.
Lakini mabadiliko hayo ya benchi la ufundi hayajaathiri performance ya timu kutokana kuna kuwa na muendelezo.
Athiri. Ndio.
Yani kila kocha ambaye anakuja anakuta kuna mwenzake alikiacha kitu, kwa hiyo anaendeleza na falsafa ni ile ile. Of course wameanza tangia Bocco, Okwi na Meddie Kagere 4-3-3. Kwa hiyo approach hiyo imekuwa ikitumika, na kwa sababu falsafa ya mpira wa Simba wamekuwa wakicheza ni falsafa moja ya possession game, kwa maana ya kumiliki mpira. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya kuwa na muendelezo, wakati vilabu vingine vyote ambavyo huwa vinagombania nafasi ya ubingwa, kwa sababu siku zote historically, kwa mujibu wa historia, vilabu viwili kwa mfano vya Simba na Yanga, of course, lakini sasa hivi pia na Azam, ndio vilabu ambavyo tangia msimu unapoanza huwa vinaanza kwa malengo ya kutoa ubingwa na sio malengo mengine.
Na Yanga. Ndio.
Vilabu vingine ndio vinaweza vikashiriki ligi kwa ajili ya kukwepa kuteremka daraja, au kama Mtibwa huwa ndio wanashiriki ligi, lakini vile ambavyo huwa vinadhamiria kabisa kutoa ubingwa imeshathibitika kwamba ni hivyo vitatu. Sasa ukiangalia hiyo Azam, ukiangalia Yanga kwa misimu hii hapa miwili, ukiangalia Azam wao wamekuwa wakijenga timu. Kwa hiyo kila msimu wamekuwa wanajenga timu, wakati Simba wamekuwa na muendelezo wa kile kilichofanyika misimu miwili iliyopita. Sasa hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo walianza. Kwa hiyo hata kocha huyu yeye ameendeleza kile ambacho wenzake walikianza. Kwa hiyo amekuja kumalizia kazi ambayo ilikuwa imeshafanya. Ndio sababu hakukuwa na changamoto kubwa, hata mabadiliko ya benchi la ufundi hayajaathiri performance ya timu. Kwa hiyo bora wa Simba ni kutokana na kuwa na muendelezo.
Ukiangalia Azam wamepitia mabadiliko. Walianza na mwalimu fulani Etienne, sawa, ambaye alikuwa timu ya taifa akapunguza makaona majukumu mengi na kadhalika.
Kina Etienne Gige, yeah, alikuwa timu ya taifa pale.
Yanga walianza na Mwinyi Zahera.
Na Mwinyi Zahera baadaye atoka akaja Mkwasa akakaa na timu, baadaye yuko Luka Emel.
Akaja Mkwasa. Sasa hivi yupo Luka Email. Yawezekana mabadiliko yamewafanya Azam na Yanga washindwe kumchallenge Simba.
Na ndivyo ilivyo. It's obvious mabadiliko ukiangalia kwa Azam yamekuwa na madhara.
Japo Simba naye amefanya mabadiliko.
Mabadiliko yao yamefanyika hayakuathiri performance ya timu kutokana na kikosi ambacho tayari kilikuwa imara. Kwa kifupi, msingi wa yani siku zote that is ni principle kwamba timu inayoshinda haibadiliki. Kocha yoyote kama mimi nikipanga katika mechi ya kwanza, na ndio sababu hata wachezaji huwa mnapokuwa mnafundishwa wakati msimu unaanza, kila mchezaji Huwa anakuwa anatakiwa kupambana ili kucheza mechi ya kwanza, kwa sababu ukicheza mechi ya kwanza ukishinda, kocha huwa ubadilishi timu.
Ndio.
Yani timu itabadilika, labda pengine ukipata injury au mtu timu ikifungwa ndio anaweza akaanza kufanya mabadiliko, lakini timu inayoshinda huwa haibadiliki. Kwa hiyo alichokifanya Simba, kocha yoyote anayekuja anaangalia kikosi kilichokuwa kinashinda ndio hichi, basi anakuwa na muendelezo tu. Kwa hiyo hata kama ni kuongeza, anaongeza vitu chache, na ukizingatia kwamba falsafa inayoongoza Simba ndio falsafa ambayo inaainisha aina ya wachezaji. Kuwa na viungo zaidi ya 7 katika mechi moja ni kitu cha kawaida kwa Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unavitofautisha na Yanga, mabadiliko ambayo yalifanyika, au unatofautisha na Azam kipindi cha Etienne. Utakumbuka wachezaji ambao waliowasajili kipindi chake, anaondoka Etienne anakuja kocha mwingine, wale ambao walikuwa wanacheza wakati wa Etienne hawapati nafasi kipindi anakuja kocha mwingine. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya Azam wakashindwa kustack kipindi, yani wakastack kipindi kile, hawajaonekana kwenye peak performance. Hali kadhalika Yanga bado wamekuwa wanaendelea kujenga timu mpaka sasa hivi tupo kwenye raundi ya 37.
Wanaendelea kujenga timu.
Bado wanaendelea kujenga timu. Ndio sababu umekuwa unaona mabadiliko yamekuwa yanafanyika mara kwa mara, na changamoto kwa mfano kama hiyo safu ya washambuliaji tangia alivyoondoka Amissi Tambwe na Makambo, kwa sababu unajua siku zote mchezaji anayeondoka, yani watu huwa ni kawaida.
Ndio. Makambo ndio.
Yani leo hii kwa mfano pale Barcelona akiondoka Messi alafu akisajiliwa striker mwingine, watamlinganisha na Messi.
Lazima wafanye comparison, ndio.
Lazima wafanye comparison kwa sababu aliondoka yuko hivi, kwa hiyo anayekuja naye anatakiwa kuwa pale pale.
Ndio. Ndio.
Sasa aliondoka ni Makambo, aliondoka ni Amissi Tambwe, walikuwa wako juu, lakini ambao waliokwenda ku replace nafasi zile bado hawajaweza kuvaa, yani hawajaweza kuvaa viatu ambao vinatosha yale matarajio ya wananchi. Ndio sababu kumekuwa na mabadiliko mara kwa mara. Ndio sababu nasema mpaka sasa hivi bado wamekuwa wanaendelea kujenga timu.
Kuna swala Yanga kuendelea kujenga timu. Mimi niko nataka kujua kitu kimoja. Yanga msimu unavyoanza walifanya usajili mkubwa. Na mimi kwa maoni yangu nahisi ulikuwa mkubwa kwa sababu walileta wachezaji zaidi ya 10 kwenye kikosi.
Of course ndio, na kanuni sisi zinaruhusu wachezaji wa kigeni.
Zinaruhusu wachezaji. Lakini wakapata fursa ya kuboresha kikosi chao kwenye dirisha dogo.
Kuna dirisha dogo.
Wakaleta, wakawatoa baadhi ya wachezaji na Juma Balinya wakaondoka.
Kina Juma Balinya, kaleta kina Jikpe, kina.
Sasa kwa nini vilabu vyetu vinashindwa kujifunza kila siku kusajili kutokana na mahitaji? Nasema hivi kwa sababu siamini kama Yanga walisajili kutokana na mahitaji ambao kocha wakati ule alikuwa anayataka.
Sasa hiyo ndiyo changamoto ya kutokuwa na ile scouting system, yani mfumo wa kuscout wachezaji, mfumo wa kutafuta wachezaji. Usajili kama huo unakuta umesajiliwa na influence tu labda ya kuna hizi kamati ambazo zinakuwa zinasajili, wanasikia kamati sio ufundi au kamati ya nini ya mashindano.
Kamati za usajili.
Kwa hiyo kwenye kamati kunaweza kawa na mtu mmoja ni haiba ya mtu. Kunaweza kawa na mtu mmoja ambaye akisema kitu, unajua kuna watu wameumbwa hivyo.
Ndio, ndio.
Wako watu ambao akikwambia kwamba hii sio rangi nyeupe, na wewe kutokana na haiba yake, na wewe kweli unaona kwamba hiyo kweli sio nyeupe, ingawa ni nyeupe.
Watu wa propaganda.
Sasa hao unaweza bana mchezaji fulani mzuri, na ukiangalia kwenye rekodi pengine hayupo kwenye rekodi kama wachezaji, kwa sababu katika hali ya kawaida siku zote wachezaji ambao huwa wanatakiwa kusajiliwa kwenye vilabu vikubwa, kwa sababu tukizungumzia vilabu vikubwa hapana shaka Yanga na Simba na Azam kwa Tanzania ni vilabu vikubwa. Kwa hiyo mchezaji anasajiliwa katika vilabu vikubwa kutoka nje, anatakiwa akifika kwenye timu apate nafasi ya kwanza.
Ndio, ndio.
Yaani mchezaji ambaye anayekuja alafu anakaa bench, yani hakuna mantiki ya kumchukua mchezaji wa kigeni ambaye anakuja afu anakaa bench. Sasa ni kwa sababu ya kutokuwepo na proper scouting system, ndio sababu unakuja unasajili wachezaji ambao wanasema anakuja kujaribiwa. Kwa katika hali ya kawaida hakuna timu kubwa huwa inajaribu wachezaji.
Ndio.
Timu nyingine ndo ndogo ndogo zinaweza kusema kwamba hapana, huyu tunamjaribu, kama vile ambavyo labda Man City wanachukua wachezaji kwa ajili ya kwenda kuwajaribu, huwa wanawapeleka kwa mikopo kwenye vilabu vingine labda Australia au nchi nyingine yoyote vile Denmark, kwa ajili ya kwenda kuboresha.
Ndio, ndio. Akaboresha kiwango.
Lakini kwa hichi ambacho kilichofanyika kwa Yanga hakikuwa sawa sawa kutokana na kutokuwepo kwa mfumo wa kuskauti wachezaji. Kwa hiyo mtu yoyote tu mwenye influence anaweza akaamua mchezaji fulani tumsajili, wanamsajili, lakini akifika uwanjani bado hawezi kukidhi kile ambacho timu ilikuwa inahitaji.
Sasa tumeona msimu wa ligi sawa, kuna vilabu vilipanda daraja, vilabu kadhaa. Timu kama Namungo. Nikienda hata kwenye michuano ya FA tulikuwa tuna timu kama ile Sahare wamefika nusu finali.
Nusu finali.
Hey, hii inamaanisha kwamba ligi yetu kwa sasa kuna kitu kimeongezeka. Tunaendelea.
Kwenye ligi kwa msimu huu mwanzoni ilionekana hivyo, na hasa baada ya msimu uliopita KMC kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tukatarajia msimu huu ushindani mkubwa. Unajua ligi huwa, ubora wa ligi huwa unapimwa kwenye ushindani wa ubingwa na sio ushindani wa kukwepa kuteremka daraja.
Ndio, ndio.
Yaani at least kule juu zikiwa timu na uwezo ulio sawa angalau sita At least katika timu 20, timu 6 zote zile zinapambania nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo wakati ligi inaanza, tulikuwa tunatarajia Simba, Yanga, Azam, Namungo, KMC na Kagera Sugar.
KMC. Ndio, ndio.
Kwa maandalizi waliowafanya, of course na Polisi Tanzania, kwa maandalizi waliowafanya, kwa uwezo wa kifedha waliokuwa nao na kwa aina ya wachezaji waliowasajili, timu kama Polisi Tanzania kina Baraka Majogoro na wachezaji wa namna hiyo, ni timu ambazo tayari zilikuwa zimeonyesha kwamba hizi zina uwezo wa kwenda kucompete, kupambania nafasi ya ubingwa na sio nafasi ya kwenda kuteremka daraja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo, lakini bado kwenye ligi hiyo hali ya of course performance katika baadhi ya timu, of course KMC walianza vibaya na mpaka hivyo wanamaliza sasa hivi bado hawako katika nafasi ambayo KMC watu walikuwa wanatarajia kutokana na wachezaji waliopo, lakini pia kutokana na timu yenyewe tu financial jinsi ilivyo.
Ndio. Hawako vizuri.
Hauwezi kulinganisha na timu nyingine ambazo zimekuwa pengine na sio hali nzuri ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli ni surprise ambayo imetokea kwa sababu matarajio yalikuwa ni makubwa, lakini kwenye ligi ilivyoanza msimu ushindani haukuwa juu kwa kiwango hicho, kitu ambacho ikapelekea Simba kuweza kuwa na gap kubwa ya pointi, inafika pointi 16, 17, kutoa ubingwa wa mechi 7 mkononi ni miongoni mwa vitu ambavyo hatukuwa tumetarajia wakati wa msimu unaanza. Kwa hiyo kwa KMC, I mean kwa timu kama Polisi Tanzania wanaweza kuwa na justification, au Namungo wanaweza kuwa na sababu kwamba sisi ni wageni, kwa hiyo ndio tumejipanga, lakini hata hivyo performance yao so far kwa nafasi ambao waliopo sasa hivi ni nafasi ambayo wameachieve, yani kuna kitu wameachieve tofauti na timu kama KMC ambayo matarajio ya tuliokuwa wengi tulikuwa tunatarajia tuione ikipambania nafasi ya ubingwa, lakini imejikuta inapambana kukwepa kuteremka daraja.
Hapo hapo tukiendelea kubaki katika ligi kuu, tumeona kwamba kumekuwa na changamoto katika misimu hii ya karibuni, kwa sababu tuliongeza idadi ya timu shiriki kwa timu 20. Nafikiri msimu ujao tunapunguza timu. Sasa katika misimu ya karibuni, ushiriki wa timu 20 kuna kitu tumekiongeza au tumeirudisha soka chini na tunarudi kule kwenye timu chache?
Of course. Kwenye tafiti ambazo zilizofanyika, unajua yale maamuzi ya kuwa na timu 20 hayakufanyika kwa tafiti, lakini tafiti zilizofanyika hata CAF walipokuja kwa wajumbe wa CAF, hata kuna wakati UEFA walikuja kwa ajili ya kufanya consultation katika masuala tu ya administration, walifika wanaangalia hali ya uchumi wa timu, wanaangalia ukubwa wa jiografia ya nchi. Hapana shaka timu, yani maoni yao wote walikuwa angalau ili tuwe na ushindani, wanaangalia pia na thamani ya ligi, ule udhamini. Azam TV wale wanatoa nafikiri dola, nafikiri shilingi za Kitanzania bilioni 5, na wakati Vodacom nao nafikiri wanatoa bilioni 3 bilioni 5 hizo. Kwa sababu wakiangalia mgawanyo wa zile thamani, kwa sababu hiyo ndio thamani ya ligi. Wakiangalia na jiografia ya nchi, wakiangalia na mahitaji ya timu, hapana shaka wakasema angalau timu zinatakiwa ziwe 16 ili baadaye timu zikishakuja kuwa vizuri kiuchumi, hapo ndio mnaweza mkazungumzia timu 20 na vitu vya namna hiyo.
Timu 20. Ukiangalia katika misimu ya karibuni, kumekuwa na changamoto za ratiba. Mimi nahisi msimu huu, kwa maoni yangu mimi nahisi nitoe kongole kwa bodi ya ligi. Kwa mfano, mara nyingi tumeona kukiwa mbele kuna mchezo kati ya Simba na Yanga, basi ratiba ya katikati itapunguzwa, haitoenda katika hali ya kawaida ili kuvipisha vilabu vijiandae. Na mfano mzuri, Simba alienda Mtwara akacheza na Ndanda, akamaliza hapo akaenda na Namungo kukabidhiwa kombe. Lakini wiki hiyo hiyo nafikiri alikuwa na mchezo wa FA na Yanga.
FA.
Kwa mazingira yalivyokuwa zamani, na uhakika zingetumwa barua kwa kuomba bwana, kutokana na hivi hivi ratiba ipunguzwe, tunajiandaa kucheza na mtani. Lakini safari imekuwa tofauti.
Hiyo ndio fair treatment ambayo wamekuwa wakisimamia shirikisho, bodi ya ligi pamoja na shirikisho kwa ujumla. Wamekuwa wakisimamia hiyo. Kwa zamani ni kweli, zamani kulikuwa kuna favor. Hata kipindi sisi tunacheza kulikuwa kuna favor. Haikuwa fair treatment kwa sababu tulikuwa tunapewa favor. Nakumbuka hata sisi kipindi tunacheza Simba na Yanga, unakuta mnacheza mechi ndio mnaenda kucheza sijui Iringa, mnacheza Mbeya, mnakwenda kucheza wapi. Lakini inapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga, mnajikuta mna wiki mbili. Kwa hiyo mnaweza mkaenda Zanzibar kuweka kambi, au mkaenda Bagamoyo, au mkaenda wakati ule Kigamboni, mkaweka kambi zaidi ya siku 10 kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Simba na Yanga. Mkimaliza mechi ya Simba na Yanga, then ratiba inaendelea. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ile haikuwa fair treatment kwa sababu timu zote 20 zinatakiwa ziwe treated sawa sawa, kwa sababu zote zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Msimu unamalizika. Tathmini ya swala zima la uamuzi katika msimu huu. Miaka mingi nafikiri malalamiko yalikuwa, naweza kusema alikuwa mengi sana, japo msimu huu changamoto zilikuwa ndogo ndogo, ila still bado kuna baadhi ya games ulikuwa unaona. Hata mimi nimefanya interview baadhi na makochi analalamika kuhusu viwango vya mareferee wetu. Yawezekana
Kwenye eneo la refereeing bado kuna changamoto. Nikiri tu kuna changamoto, na tumekuwa tukizungumza kwamba Hata zile semina kozi ambazo wanazofanya. Unajua refereeing of course ndio kuna human error, ni sehemu ya part and parcel. Kama ambavyo mchezaji, mpira ni mchezo wa makosa kwa mchezaji, kwamba unaweza kukosea badala ya kumpa ndugu yako ukampa adui yako, au badala ya kupiga kwenye goli ukapiga nje.
Ndio. Adui yako ndio. Ukapiga juu labda pembeni.
Na mwamuzi pia ana haki ya kufanya makosa kwa sababu yeye pia naye ni binadamu, isipokuwa makosa hayo yanatakiwa yawe wanaita justifiable, yawe na justification. Kuna kosa ambalo mtu unaweza ukakosea tu hivi, lakini sio kosa ambalo kosa jeupe ambalo unaona kabisa hapa ni kweupe, lakini unasema hapana. Kuna makosa ambayo ni unjustifiable, hayo ndio makosa ambayo huwa hayatakiwi. Lakini ukiangalia trend ya makosa ambayo yanatokea mengi ni kwa sababu ya kwanza uwepo wa teknolojia. Unajua teknolojia ndio imeleta mabadiliko makubwa katika football. Huko nyuma ilikuwa hakuna.
Zamani tulikuwa tunasikiliza mpira kwenye redio.
Kulikuwa hakuna, unasikia tu kwenye redio, kwa hiyo hata mtu akiongea, kwa sababu huwezi kuwa na kumbukumbu. Lakini sasa hivi teknolojia imeweza kusaidia kuweza kuonesha yale matukio kwamba hapa itakiwa iwe hivi, kwa hiyo ifanye hivi. Kwa hiyo kuna makosa ambayo ni justifiable. Pale inapotokea makosa ambayo ni unjustifiable, hapo ndipo huwa inatakiwa iangaliwe masuala ya integrity na masuala ya uadilifu, masuala ya uwajibikaji ya waamuzi.
Uwajibikaji, uadilifu.
Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinatakiwa wawe maamuzi wanafanyiwa semina, kwa sababu duniani huko walikoanza, nakumbuka wakati England wanaanza ile I mean ile kampuni ya waamuzi, kwa sababu kule England kwa mfano ligi kuu ya soka Uingereza wale waamuzi wanaendeshwa na kampuni ambayo ni independent, ambao wameajiriwa, yale ni wale ni employed, ni full employed.
Kampuni ndio.
Wale walichoanza kufanya mabadiliko wakati wanaleta hii sheria ya retrospective, ile ya kufanya maamuzi nje ya uwanja, ilikuwa mpira unachezeshwa, mpira ukishachezwa, yale matukio analetwa mwamuzi yule yule aliyofanya maamuzi, anawekwa na wale waamuzi match assessors ambao wana assess, ambao wanakuwa ni waamuzi walio retire. Wanamchukua yule mwamuzi, wanamweka pale, wanaanza kupitia yale matukio kwamba okay, hapa mwamuzi ulitoa kadi nyekundu ukampa huyu mchezaji ALLY Mayai. Sasa hebu ngoja tupitie matukio haya. Wanaangalia kwenye slow, yule mwamuzi mwenyewe, I say hapa nilikosea. I say haikutoa kadi nyekundu, ile kadi inafutwa. Kwa hiyo kesho inatangazwa ile kadi imefutwa. Alikuwa ni mwamuzi mwenyewe.
Imefutwa. Okay. Ndio maana tunasikiaga kadi imefutwa.
Sasa hiyo hizo ni retrospective action. Sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilisaidia kuimprove efficiency. Sasa hapa matukio kama hayo huwa yani hakuna hizo semina, kwa sababu siku zote semina ukimpa mwamuzi, kwa mfano kama wanavyofanya kama wanavyokuambia huko Uingereza, semina ambazo huwa zinafanywa huwa wanachukuliwa wale waamuzi, alafu yanachukuliwa makosa yao walioyafanya, kwamba hapa ulifanya hivi, je, baada ya kupitia tukienda tena uwanjani unaweza ukatoa hukumu kama ile?
Ndio.
Kwa hiyo mwamuzi anakuwa anajirekebisha. Sasa hiyo imesaidia kuweza kuimprove efficiency. Kwa hiyo kwa hapa kwetu bado kuna kazi ya kwanza kuwepo kwa wa match assessor ambao huwaga ni waamuzi retired kwa ajili ya kuwafanyia assessment waamuzi, lakini pia kuwepo kwa semina mara kwa mara za waamuzi ili kuweza kuimprove efficiency. Lakini bila hivyo hatuwezi kuimprove efficiency, kwa sababu hata ile utaratibu wa kupandisha madaraja bado hauko vizuri sana kama ambavyo ilikuwa zamani. Zamani kina Taji Bakari au kina Hafidh Ali, akina Musa Liaunga, unamkuta mwamuzi amecheza daraja la tatu miaka 5. Daraja la tatu tu miaka 5.
Mitano.
Yaani ukimwona anacheza daraja la kwanza, ujue huku chini ameshachezesha zaidi ya miaka 6. Kitu ambacho kinampa experience. Lakini kwa sasa hivi hii ngazi ya madaraja imekuwa ikipanda kwa haraka, kitu ambacho kwa kiasi fulani imeonekana kutokuwa na manufaa sana kuliko alivyokuwa utaratibu wa zamani.
Ndio maana kuna michezo ya ligi kuu matukio makosa na unaona kabisa hivi kweli.
Kwa sababu uamuzi, unajua uamuzi ni kutafsiri sheria. Unapokuwa na matukio mengi kichwani inakusaidia sana kufanya maamuzi, kwa sababu kumbuka, mwamuzi ana sekunde 3 za kufanya maamuzi. Wewe ambao umekaa kwenye televisheni unasubiri replay iweze kuangalia, lakini yeye ana sekunde 3 za kufanya uamuzi.
Udhibitishe.
Ile wait and see ndio ana wait, lakini ku wait ni sekunde 3 kwa ajili ya kufanya maamuzi. Sasa anapokuwa na matukio mengi kichwani ndio huwa inamsaidia kufanya maamuzi, kwa sababu anakuwa na reference nyingi kwamba anarifaa tukio fulani, anarifaa tukio fulani, anarifaa tukio fulani, then anafanya maamuzi. Sasa unapokuwa na reference chache kichwani, mara nyingi sana inakuwa haikusaidii, tofauti na mtu ambaye ana matukio mengi kichwani mwake.
Tumezungumzia teknolojia. Yawezekana kipindi nyewe mnacheza tatizo la waamuzi linaweza likawa lilikuwepo, ila kwa sababu watu wengi tulikuwa tulioni.
Mimi ukiniuliza kwamba uamuzi wa sasa hivi na uamuzi wa zamani ipi ili, nakwambia kuna tofauti kubwa sana. Zamani hali ilikuwa ni mbaya kuliko sasa hivi. Mimi binafsi nacheza CDA ya Dodoma, tunacheza na Lipuli.
Ndio.
Striker wa Lipuli alikuwa mbabe mmoja, striker alicheza nyota nyekundu, Mohamed Mgalike. Tumecheza pale Samora CDA na nani na Lipuli.
Ndio.
Yule mahali ameruka, tumeingia naye nyavuni, mimi nimepasuka.
Ndio.
Damu inatoka, alafu refari anakuja pale, mimi nakwenda kushonwa nje.
Mm. Mm.
Baadaye refari anakuja pale ananipa kadi ya njano na anasema lile goli weka ndani. Kwa hiyo ukiangalia matukio, hakuna televisheni, hakuna hata mitandao ya kijamii, teknolojia haipo. Kwa hiyo unaishia tu kulielezea ile tukio kwa mdomo.
Haipo ndio.
Kwa hiyo ukiangalia matukio yale, kwa kweli hapana shaka kwa sasa hivi kuna improvement kubwa ukilinganisha na matukio ya nyuma.
Mm.
Hilo ni moja tu ambalo nimekupa kwa sababu nalikumbuka na liliniathiri sehemu ya kichwa kwa sababu nilipasuka, na lakini baadaye unataka, wakati bado kijana, damu changa, unataka kugoma kucheza, lakini wachezaji wenzako wanakuja kukuambia hapana, hakuna kugoma, njoo tuendelee kucheza mpira hapa.
Mm. Mm. Wewe bana, kwa hali hii
Tunacheza, tunamaliza mechi pale 1-1 CDA na Lipuli.
yawezekana ALLY Mayai anatuambia miaka yao wakati unacheza hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko miaka hii. Umenipa story binafsi imenifurahisha sana. Tumezungumzia uamuzi, lakini sasa mimi nafikiri sasa umefika wakati wa kuzungumzia mchezaji wa Yanga Bernard Morrison. Unajua mimi nataka kufanya ufananisho. Kipindi nyinyi mnacheza kipindi hicho sawa, na sasa hivi unajua mchezaji kama huyu Bernard Morrison kwa matukio ambayo yanaripotiwa sawa, hasa haswa ile tukio la kusema kwamba yani katolewa baada ya kwenda kwenye bench, lakini yeye kaunganisha ameondoka zake. Hivi zamani mtu ukifanya kitendo kile hali inakuwaje? Na kwa uzoefu wako pia.
Ile tendo haliwezi kuwa na tafsiri nyingine zaidi ya utovu wa nidhamu wa kiwango cha juu. Kwa sababu katika hali ya kawaida siku zote wachezaji mnatakiwa, si mshafundishwa kwamba kocha ndiye anayeamua.
Mm. Ndio. Mm.
Kocha ndiyo mkuu wa benchi la ufundi.
Ndio.
Kocha ndio anapanga, unajua majukumu ya kocha, ndio hivyo sema semina siku hizi hakuna. Kwamba majukumu ya kocha, ana majukumu, kocha ni kama mzazi kwa wachezaji.
Ndio.
Hajakuzaa tu lakini ni kama mzazi jinsi ambavyo majukumu yake yalivyo. Ndio anayekulea, anayekukuza, anayekuangalia, anayekushauri, anayekutrain, anayeangalia mapungufu yako, anayekumotivate. Yani yote hayo ni majukumu ya kocha. Kwa hiyo ukiangalia tu majukumu ya kocha ambaye ni mkuu wa benchi la ufundi, unaona kabisa kwamba kumbe mimi natakiwa kucheza kulingana na kile kocha alichokiona. Kwa sababu wewe mchezaji haujijui, bali kocha ndio anayekujua.
Ndio.
Kwa sababu yeye ndio anayekutrain, ndio anapanga program kulingana na kile ambacho yeye anakiona unacho, na sio wewe unajiona unacho.
Mm.
Yaani wewe huwa haujioni, wewe haujijui. Anayekujua ni kocha wako. Kwa hiyo ukiangalia tu ukiwa na mtazamo huo, hapana shaka utakuwa na nidhamu ya kiwango ambacho ndio weledi ambao unaotakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anakifanya Morrison, mara hivi mara anafanya hivi, habari kuzungumza hivi, inaonyesha kiwango kikubwa cha utovu wa nidhamu, lakini pia haiwezekani tu ikawa hivi hivi, kuna sababu lazima namna ambavyo wanavyomtreat inawezekana ndio akajiona ameweza kuwa juu ya klabu, kwa sababu haitakiwi kuwa hivyo.
Mm.
Sisi hata kipindi tunacheza kwanza, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa juu ya klabu, hakuna.
Ya club ndio.
Wote wachezaji tunakuwa tuko sawa sawa, na ndio hata miaka ya nyuma sisi kuna wakati mechi za Simba inakuja, especially mechi ya Simba na Yanga, tunaopanga list ni wachezaji, na mchezaji unafurahia kabisa, yani wale ambao wako nje, wale ambao wako nje na wale ambao wanaocheza wote wako sawa sawa, kwa sababu wote tunajua kwamba target yetu ni moja, yani sisi ni team na sio mchezaji mmoja mmoja.
Yeye yuko willing mwenzio apange kikosi
Sasa hiyo yenyewe spirit ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinajengwa na vitu vingi, yani haitokei tu, inajengwa na vile ambavyo wachezaji mnakuwa treated. Kama hamna hela mnakuwa wote hamna hela, kama mna hela mnakuwa mna hela wote. Hata kuna wakati nakumbuka wataka kuintroduce wakati fulani timu Yanga, wakati ule tunacheza mechi hatuna kitu, mnamaliza mechi mnaambiwa kwamba mkishinda 60%, mkidraw 40% ya mapato, mkidraw 40%, mkifungwa hakuna kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini baadaye wakasema kwamba hapana, wachezaji ambao wanavaa jezi 18 ndio wanapata sijui kiasi fulani, sijui 8,000, sijui 10,000, alafu wale ambao hawavai wanapewa sijui 2,000, 3,000. Lakini wachezaji, yani tunapewa zile fedha tofauti, tukifika kwa wachezaji wale ambao wengine hawakuvaa, tunaziweka zile fedha tunagawana wote sawa sawa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunajikuta tunaondoka na 4,500, 4,500, tunachukua daladala zenu wao mnaondoka.
Bana, hichi hichi hichi.
Kwa hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha umoja na ushirikiano ambao katika matukio haya ambayo yametokea Morrison yanaashiria kwamba kuna mapungufu mengi katika eneo kwanza hata la kummanage mchezaji wenyewe, lakini pia na hicho kitu ambacho kimempelekea yeye kujiona kwamba yuko juu zaidi ya wachezaji wenzake.
Yawezekana treatment anayopewa Morrison ni kubwa kuliko wachezaji wengine. Yawezekana ikawa inaathiri hadi wachezaji wenzie kuna moja au nyingine kwenye performance.
Na siku zote kukishakuwa na tofauti kama hiyo kwamba huyu anafanya hivi hachukuliwi hatua, huyu akifanya hivi, sasa hiyo huwa inaondoa moja. Ikiondoa moja kwenye timu, timu huwa kufanikiwa inakuwa ni vigumu sana. Yaani spirit ya wachezaji inavyotakiwa. Yaani tunapozungumzia timu ni muunganiko wa watu.
Mm.
Wanasema Yani teamwork ni umoja, hauwezi kushinda.
Teamwork.
Yani talent ya mchezaji mmoja haiwezi kufanya kazi kama hapati ushirikiano na wenzie.
Na wenzie.
Talent yako haiwezi kufanya kazi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ushirikiano ni kitu cha msingi kuliko hata talent.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho amekifanya inaonekana kabisa kwamba yeye anakuwa treated tofauti na wenzie. Na kipimo cha equal treatment huwa kuna vipimo vingi, lakini moja kati ya vipimo ambavyo huwa vinatumika kupima umoja kwenye timu huwa ni pale timu inapofunga goli. Inapofunga goli, angalia kwenye bench reaction ya wachezaji. Reaction ya wachezaji ambao wamekaa kwenye bench.
Ambao wamekaa benchi
Hapo ndipo utajua umoja wa timu. Ukiwa na mastriker unakuta sisi labda anacheza Mohamed Hussein, Marehemu Saidi Mwando yuko kwenye bench, lakini unakuta Mohamed Hussein anafunga goli, anainuka kwenye bench kwenda kumshangilia wa kwanza anakwenda kumbeba ni striker mwenzie Saidi Mwando, Marehemu Saidi Mwando. Sasa hiyo licha yeye kukaa bench, lakini ndo anakwenda kwenda kukimbia kwenda kumbeba.
Licha ya kukaa benchi.
Sasa hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha umoja kwenye timu. Sasa hivi waga ni vipimo, lakini ukiangalia katika baadhi ya matukio unayatafsiri, unaona kabisa kwamba goli, kuna mtu goli anaweza akafunga, lakini unaona kuna mchezaji mmoja tu ndio kaenda pale, kaenda kampa mkono, hao wengine ndio unaona kabisa kwamba hapana, kuna kitu ambacho hakijawafanya hawa wawe wamoja.
Sasa msimu ndo unamalizika. Tunaenda katika msimu mpya. Unajua katika vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi kwenye vyombo vingi vya habari ni kutimuliwa timuliwa kwa baadhi ya makocha. Nazungumzia Azam, labda Azam, Yanga, Simba. Hivi kwa mabadiliko ambayo yafanya Simba kwa mfano, mabadiliko ambayo yafanya Simba toka nafikiri mwaka 2017 wameamua kubadilisha mfumo wao uendeshaji wa timu. Na toka mwaka huo nafikiri alishakuja, alikuwa Omog akawapa ubingwa, hakumaliza.
Amok. Nakumaliza.
Akaja Pierre Chatrier, sawa, akakamilisha kile alichokianzisha Omog, akawapa ubingwa, lakini hawakuongeza naye mkataba. Wakamleta nafikiri Patrick
Ndio. Yeah.
Aussems, yeah. Akakaa nafikiri miezi 18 naye ameondoka.
Patrick Aussems. Aussems ambaye aliondoka, lakini aliondoka kwa katika mazingira ambayo wapenzi, kwa sababu siku zote timu za Simba na Yanga hizi mara nyingi pressure ya kocha kuondoka huwa inaanzia kwa washabiki.
Ambayo haya kikweli
Lakini Aussems aliondoka huku washabiki wakiwa wanauliza kwa nini anaondoka.
Amna sababu iliyokuwa wazi.
Hakukuwa na sababu, kwa sababu timu ilikuwa ina perform, timu inatoa ubingwa na timu ilikuwa inacheza mpira. Lakini of course malengo pia ya timu, wao walikuwa wameangalia pengine malengo labda ni kutokana na program walizokuwa nazo zile ambazo walikuwa wameshasema watakuwa
Amewafikisha robo finali.
nazo program zile kule kwenye uwanja ule kule Bunju, program za vijana zile.
Bunju ndio.
Kwa hiyo nafikiri inawezekana ikawa sababu ni hiyo, lakini kwa vilabu hivi mara nyingi makocha huwa wanabadilishwa kutokana na pressure ya washabiki. Washabiki wakiwaga na pressure, wakishaanza tu kuanza kwenye mitandao hivi hivi, huyu kocha hampendi fulani, hafanyi hivi, hafanyi hivi, na kama timu haifanyi vizuri, mara nyingi sana huwa inakuwa ni vigumu sana kuzuia ile pressure ya washabiki. Lakini kama timu inafanya vizuri, mara nyingi sana huwa inakuwa rahisi kuweza control. Kwa hiyo hata Simba aliondoka Patrick wakati timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana sababu washabiki pia walishangaa kwamba kwa nini huyu kocha anaondoka, lakini tayari uongozi ulikuwa na malengo ambayo walikuwa wanaona kwamba huyu hawezi kukidhi yale mahitaji ambayo walikuwa wanayahitaji.
Sven amekuja amekiendeleza kile alichokianzisha Patrick.
Kila alichokianzisha Patrick Aussems ndio.
Anaonekana ni kocha ambaye professionally kuna vitu anavizingatia, yani ana misimamo yake, anaamini, anasimamia kwenye misimamo yake. Mathalan, juzi wakati Simba wametoka Namungo waliandaa mapokezi na wazunguke na, lakini yeye kutokana na misimamo yake aliamini kwamba hapana, ana mchezo mgumu, na aliusimamia msimamo wake kwamba timu iende kambini, na kilionekana kilichotokea.
Namungo of course, kwa sababu kikubwa ni hiyo kujua culture, kwa sababu wanafahamu. Unajua saikolojia kwa mchezaji ina nafasi kubwa sana. Saikolojia, mchezaji ushakuwa vizuri tactically, yaani utimamu wa mwili, tactically, technically, inachobakia ni saikolojia. Saikolojia ikicheza kidogo, unaweza ukashangaa kwamba hivi huyu ndo ALLY Mayai kwa jana akafunga magoli 7, leo ndo uwezo wake kumbe mbona uko chini sana. Ni athari za kisaikolojia. Kwa hiyo alichokiangalia yeye ni madhara yale ya kisaikolojia, kwamba timu ikitoka kule Namungo, kama ikiwa ile ratiba ambayo ilikuwa imepangwa, ratiba kama ingetekelezwa, pengine attention ingeweza kujikita kwenye kikombe zaidi na kufikiria vitu vingine, wakati kuna mechi ambayo timu inatakiwa icheze. Na siku zote timu kubwa huwa haina, yani pamoja na hata kama ishatoa kikombe, huwa kushinda, yani wasema ni wajibu. Kushinda mechi zote huwa ni wajibu, hata kama hakuna kikombe au hakuna nini.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya ni kuzingatia weledi kwamba mechi after mechi, yani game plan huwaga inakwenda kulingana na mahitaji ya mechi. Kama tumemaliza mechi moja, kwa hiyo sasa hivi tunaangalia mechi nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo alionyesha weledi wa kusimamia kile ambacho yeye anakiamini.
Sasa kutokana na hiyo scenario inaonekana Hata kuwa na muda mrefu. Sasa najaribu kujiuliza mabadiliko wanayofanya Simba na kutokukaa na makocha kwa muda mrefu, na wana malengo ya CAF Champions League, wanaweza wakafikia kule kule ambako wao wanakuhitaji. Kwa sababu mimi naamini kila kocha anakuwa na muunganiko wake na timu, kuna kitu anaanza kukijenga. Sasa ghafla kinavyoondoka kile kitu, anakuja mtu mwingine na kuelekea katika michuano mikubwa kama ile.
Ni kweli, na kwenye CAF Champions League of course mashindano makubwa. Mashindano makubwa sababu ni mashindano makubwa katika ngazi ya vilabu katika bara la Afrika. Uzoefu ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatofautisha. Ukiangalia timu zote ambazo zimefanikiwa katika CAF Champions League zote, ukiangalia hata kina TP Mazembe, ukiangalia kina Al Ahly, kina Raja Casablanca, kina Wydad Casablanca, vilabu vyote vile huwa vinatoa vikombe.
Ndio. Al Ahly,
Ukiangalia vikosi, hata wakati Mazembe wanachukua, ukiangalia kikosi kwenye kikosi wakati Mazembe wanachukua, walisha kuchukua misimu miwili mfululizo.
Ndio.
Ukiangalia kwenye kikosi wakina Tresor Mabimputu walikuwa na wachezaji zaidi ya 9 ambao wamekaa zaidi ya misimu 6 pamoja.
Ndio. Pamoja, ndio.
Wachezaji zaidi ya 9 wapo misimu zaidi ya 6. Sasa hiyo yenyewe inatofautisha na wewe ambao umetengeneza timu. Ukiangalia katika kikosi cha wachezaji 20, labda ni wachezaji wawili tu ndio ambao walikuwa misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo when it comes to performance hapana shaka, when it comes to teamwork hapana shaka, wao lazima watakuwa bora, kwa sababu jinsi wanavyozidi kucheza mechi nyingi kwa pamoja ndivyo wanavyozidi kuendelea kutengeneza chemistry kwa pamoja, tofauti na wewe ambaye unafanya mabadiliko mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kweli katika mtazamo wa CAF Champions League, experience na ule uchezaji wa pamoja kama hivyo ambavyo of course Simba ndio wana wachezaji ambao ni experience na wengi wamecheza pamoja, wakina Erasto, wakina Pascal Serge wao, ukiangalia ndio hata kina Kennedy Juma ambao of course ni vijana, nafasi hiyo wanayo, lakini kwa experience walionayo, kama wataendelea kwa pamoja, possibility ya kuweza kufika mbali kwa maana robo finali, nusu finali ipo, lakini kama wataendelea kwa pamoja. Lakini kama watabadilika mabadiliko ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa wachezaji, maana yake ni kwamba itakuwa ni kuriski na mabadiliko. Sema ndio hivyo kwamba sisi bado vilabu vyetu havina falsafa, ingawa ndio falsafa ya Simba haijaandikwa, lakini ndio wana stick kwenye falsafa yao ambayo huwa pia inaainisha hata aina ya wachezaji ambao wanawasajili. Kwa hiyo akija kocha ambaye anaendana na falsafa hiyo, panaweza pasiwe madhara, lakini akija kocha ambaye ana falsafa nyingine, physical game, maana yake ni kwamba atafika atabadilisha hata mfumo wa uchezaji. Kwa hiyo atakuwa anaanza kujenga timu wakati kinachotakiwa ni kuwa na muendelezo.
Basi mi Ali, nikushukuru sana kusema kweli, kwa sababu kuna vitu vingi nimejifunza kusema kweli leo, na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Asante sana bwana.
Siku nyingine tena tukikuhitaji tunakuomba.
Hakuna tabu, hakuna tabu, hakuna tabu bwana. Tuko pamoja kwenye michezo, tuko pamoja.
Na mtazamaji Global TV, exclusive interview yetu ndio imemalizikia hapa. Tumezungumza mambo mengi sana. Siku nyingine tena tukijaliwa tutakuja na mtu mwingine tofauti ili atudadavulie baadhi ya mambo kuhusiana na soka letu la Tanzania. Ulikuwa nami Mohamed Hussein, lakini nilikuwa na ALLY MAYAI Tembele. Kwa heri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.